Asante sana kwa rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta, rais wa tano anayekuja Raila Amolo Odinga, viongozi wote walio hapa. Mimi na point nne nitazisema kwa njia ya chap chap. Point namba ya kwanza ni kwamba congratulations ODM, congratulations for this great day, na kusema ya kwamba lazima Kenya tusonge pamoja tukiwa watu ambao wanafaa kuwa pamoja ndio tujenge nchi yetu. Kusema kweli, leo tunaongea siasa, lakini siasa kazi yake ni kujenga nchi, ndio wananchi wapate maendeleo, ndio tuwe na pesa kwa mfuko, ndio akina mama waache kutembea kilomita nyingi wakitafuta maji, ndio tuwe na barabara, ndio tuwe na maisha mazuri ya kujienjoy. Kwa hivyo sisi tumekuja hapa kupanga azimio ndio tuwe na maisha mazuri. Jambo la tatu ni hili. Juzi nilisema hivi, nitaka kurudia tena. Kuna jamaa mmoja ambaye Uhuru Kenyatta alimleta, ametajwa, alikuwa amevaa tai nyekundu, wameshikana mikono, wakasema wanaunda serikali. Uhuru Kenyatta ambaye anamjua kabisa, baadaye akamkataa. Hapo awali tuliona ya kwamba wewe Raila Amolo Odinga ulimweka kwa Pentagon, ukatusumbua sana sana nikiwa namfanyia Kibaki kazi. Wewe pia unamjua, ukamkataa. Hata Rais Daniel Arap Moi aliyemlea mwenyewe, wakati siku zake za mwisho alisema hataki kumuona. Sasa huyu mtu ambaye wale ambao wako karibu na yeye wanamfahamu wamemkataa, je, sisi tutamkubali kivipi katika nchi yetu ya Kenya? Kwa hivyo naomba Wakenya sisi wote tujichunge kabisa. Na mwisho ni kusema hivi, kama vile Mheshimiwa Joho amesema, sisi tuko gangari, wakipanga tutapangua, wakicheza tutawacheza, wakiruka tutawategua. Basi wajue ya kwamba sisi hatutaki mchezo, tuko tayari. Kwa sababu mimi nikiwa chap chap nilikuwa nasema naitisha kiti cha urais, lakini nimeona ya kwamba hapa nina rais wangu Raila Amolo Odinga. Mola awabariki.
Mheshimiwa Cyrus Jirongo.